Waingereza walisema charity begins at home, na vitabu vikuu vya dini pia vikatusisitiza sana kwamba sadaka nzuri ni ile unayoitoa kwa mkono wa kulia, ilhali wakati huo huo mkono wa kushoto haushuhudii sadaka hiyo. Kumaanisha nini? Kumaanisha sadaka njema ama sadaka nzuri inayokubaliwa na Mwenyezi Mungu ni ile unayoitoa kisiri. So guys, kuna trend fulani ambayo imeendelea siku hizi ya kwamba mtu akitoa sadaka ana lazima arecord ama ana lazima apige video ili aonyeshe. Of course, yes, true, kuna sababu zake moja mbili tatu. Kuna sababu ambazo zaeleweka na sababu zingine hazieleweki, na mwisho wa siku hatuwezi tukamjudge mtu kama huyo kwa sababu ile sababu yake mwenyewe yaijua mwenyewe ndani ya nafsi yake na Mwenyezi Mungu wake mwenyewe, sio? Kwa sababu some of them, zile sadaka wanazozitoa ama vile vitu wanavyovitoa kwa minajili ya sadaka ni vitu ambavyo amefanya kupewa na mtu ya kwamba endo kanitolee hichi na hichi sadaka. So unaona yule mtu atakayesema hivyo ama yule mtu atakayepeana direction ya kwamba vile vitu vikatolewe sadaka, anataka kama we do call it a tangible evidence, yani ile evidence ama ile ushahidi ya kwamba umeenda umetoa kweli cha ukweli ukweli, yani ushaona, si zile danganya toto za longolongo zile mtu anasema ashatoa wakati hajatoa, ushampa fuba kubwa, labda ameenda amechukua ile fuba amelipiga ndani amelikula, ushaona, lakini bado hajaeleza watu kwamba amefanya nini na nini na nini. So sometimes it's good if someone directs you, akwambie toa hichi na hichi, lakini nionyeshe ukitoa, kwa sababu siku hizi tunajua kabisa roho zimekuwa za makaa, zimechomeka watu, most of them people they don't have that humanity. Hata mtu ukimpa pesa kadhaa, mumpe vitu kadhaa, anavitumia yeye mwenyewe instead avifikishe kwa wale watu wahusika mahusika, yani yule mtu ambaye amehusika na ilo jambo hamfikii, yani hafikiwi. Wanaofikiwa ni wale wengine tofauti ambao hata labda hawana ama hawahitaji msaada wote. So guys, I decided to come here and I try to explain this. Ya, kwa sababu imeonekana kambe kama sasa mtu yoyote anayetoa msaada yajifurahirisha ama yajifaharisha kwa watu waonekane yeye ndio bisho ya kwamba ana pesa. Kipindi hicho hicho lazima tujue ya kwamba sio wote anayetoa msaada ni kwa sababu anacho, wengine hawana, lakini kwa sababu ya ule wema wao ndani ya roho zao na zile huruma zao wanazofanya, wanaenda mpaka wanachangisha hela kadhaa wa kadha kando ili apate aende akasaidie. So of course we do need to congratulate these guys and we do need to appreciate these guys kwa sababu wanafanya kitu amazing sana kwa society yetu, kwa sababu wengi nje kule wanahitaji msaada wetu, wanahitaji msaada wa serikali, but serikali imelala, haiwafikii. Unapata sasa serikali instead isaidie watu kama wale ambao hawajiwezi, walala hoi, au wanasaidia watu ambao wako already, yani wamejiwezesha tayari. So unapata labda mtu ambaye baba yake alifanya kazi miaka yote hiyo, bado anachukuliwa mtoto wake anawekwa serikalini ama anawekwa kazi ambayo itampa hela zaidi, wakati yule mtoto wa maskini kule amelala na hakuna mtu yote anayemshughulikia. So I really really appreciate these guys who are creating some foundations ili waweze kusaidia hawa ndugu zetu ambao labda wako low kabisa na hawajiwezi kujisaidia kabisa. But kwa the same thing, lazima niseme ya kwamba according to the wale Waingereza walipotuambia kwamba always charity begins at home, before uanze charity ama before uanze foundation, before uanze kuamua kusaidia watu, mpaka kwa sababu wewe ukiona target ya kusaidia mtu lazima roho yako ikuwe in a way that wafanya vile kwa minajili ya kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, kwa minajili ya kupata blessings kwa Mwenyezi Mungu, ili uondoshewe maradhi, uondoshewe mabalaa hapa duniani na uondoshewe vitu visanga visanga ambavyo labda vingeweza kukupata, lakini kwa sababu ya ile sadaka yako unaitoa vinakukinga na mambo mengi sana, usio? But we should understand that we always have to start or to begin giving this charity from our home areas, yani wale watu unaohusika nao, your relatives, your neighbors, your family, your mother, your father, your siblings, au ndo watu ambao sana unafaa kuanza nao. Hauwezi niambia sahii ndugu yako wewe, makaka yako wewe, mama yako, mzazi wako yote yule, jirani yako wanateseka hohehahe, alafu unaenda saidia mtu huko mbali, alafu you just need that God should ama God akubless.
Uongo, haiko hivyo. Unaanzia pale nyumbani, anza kutoa msaada pale nyumbani. Kama kuna kitu pale nyumbani kinakosekana, before uanze kusettle nje, anza kusettle pale nyumbani mwanzo. Ukisha settle nyumbani, then you are free to go outside and deliver whatever you want to deliver outside. Lakini si nyumbani mama anateseka, nyumbani wazazi wanateseka, ndugu wanateseka, majirani wanateseka, alafu wewe unaenda unaonyesha msaada kwengine. Huo itakuwa kama ni unafiki fulani vile waufanya, which is not good at all, eh? So we need to emphasize on this. Na kuna wale wengine ambao pia they give charity ili wachukue video watengeneze content, ama wachukue video waonyeshe kwa maTikTok ya kwamba hao ni mabisho, ni mafahari ya kufanya what you call kupeana charity. That's not accepted. Now you just do it, but ukifikiria, ukivaa viatu vya wale unawasaidia, ya kwamba wewe sasa unakuja unasaidia, ukichukua video unaambiwa chukua hii peremende, mtu anakupiga video kwa sababu anakupa peremende. You can just imagine, unaweza jitia, unaweza vaa viatu vyao ukafikiria venye wao wanafikiria. It's not good. If you are doing that for the purpose kuonyesha watu ili wazidi, ama kuonyesha mfano mzuri, wazidi kukupa vifaa ama kupe hela ili ufanye charity zaidi na zaidi, then it's okay, you're in the correct direction. But kama unafanya vile kwa ajili ya ubisho uonekane ya kwamba unafanya just that to show people that you're doing it, you better stop it. Afadhali uchukue mzigo kisirisiri umpe yule unataka kumpa bila kuhangaika ama bila kuambia mtu yote ya kwamba unapeana. Just keep it there, leave it there, don't tell anyone ya kwamba unafanya hiyo kitu kwa sababu ati uonyeshe kama sifa fulani, yani isionekane kama sifa, ionekane nkambe kama you are doing it because you want to do it and it's directed from your heart. You do it from your heart, not that you just do it so that people outside can see you do it. There's nothing like blessing will come to you. There's nothing like ati utolewe maradhi kwa sababu wewe umefanya kiunafiki ili watu wakuone. So let's learn from this, because a lot of people have been complaining on this, na sikutaka tuwa judge wala wanaofanya hizi ma foundation. For real, we need to appreciate them because they are doing a lot of things and they are doing great things in our society. So I personal lazima ni congratulate, lazima ni appreciate, na lazima pia mimi kama nitakuwa na uwezo wa kufanya hivyo, I have to do it. Na wewe unanisikiza pia, ukiwa na uwezo, ukiona mtu anafanya charity, kama una uwezo wa kusupport hiyo charity yake, please do it, kwa sababu kuna leo na kesho, sio? This is KG Chipande, guys. Please make sure that you subscribe, like and share the video.